Last week ndio niliambiwa, unajua yule mama kwa yule mganga kwa gari nyekundu si alikufa? Na nikasikia hakusikwa hapo.
Ameenda kuzikwa Mbuani.
Mbwani ni wapi?
Hivi kwenda shamba.
Sasa yeye hakuelewa, aliniambia alienda kushikwa Kwale.
Hakuelewa kweli.
Eti alishikwa na huko Kwale, huko kwao kwa kina mama huko.
Oh, ah, ah.
Hawakutaka hiyo kaburi hapo.
Eh, hawakutaka. Amezikwa Mbuani.
We,
Kazi kweli kweli.
hiyo wiki akiniambia ndio nilisikia brother yake huyo.
Eh, si kazi tu.
Na amekonda. Yaani kama tunatembea na shetani inatuandama.
Kwani unacheka nini? Mungu nisaidie.
Sasa fikiria unacheka kwa matanga.
Oh.
Habari zenyu? Kutembea tu. Ni mchokozi aje ama una mazuri yenye ulinifichia ya Krismasi yenye sijui.
Sina mazuri, wewe ndio utanipatia mazuri.
Mazuri nitoe wapi mama? Nasikia mlikuanga na matanga, sasa mimi nilikuwa nimesafiri ndio nikasikia sikia.
Ah, ah.
Eh?
Nilikuwa namjua yule mzee.
Sasa si mimi ndio nilikuwa namnunulianga feni. Sasa
Huko kona ya Msa.
hapa hivi.
Eh, nasema ilikuwa ukimnunulia huko maduka.
Hapa hapa kwa Babra, kwa Namsa, hata ni akinikuta tu barabarani. 20 mama. Ndio nipite, yani mpaka nitoe ushuru.
Aha.
Siku nyingine nimkuta amejichanja, amejipaka machifu. Eh, mzee leo mbona shati hakuna? Unajua mpaka watu tunajirinda. Ni lazima watu tunajirinda. Kuna siku tena tulimkuta na dadangu.
Ana shati.
Alikuwa amefanywa operation hii ya kipofu ya mikojo.
Nani?
Yeah.
Hakufanyiwa, alikataa.
Sasa unajua tulikuja tukampatia dawa fulani ya kuzipua.
Eh. Eh.
Akaenda basi akatumia juu dadangu amempatia instruction. Akakuwa sawa.
Eh.
Ilikuwa kama 2022 hivi.
Mm.
Akakuwa tu sawa. Sasa mimi nikafikiria huenda ikawa labda amefanyiwa operation.
Hakufanyiwa, alikataa.
Sasa alikufa kufaje?
Alikuwa na sukari, presha, lakini sukari ile ya kushuka ile.
Juu huyu mwingine niliambiwanga ni stroke.
Ah.
Usifanyie watu mabaya. Wakitangulia tunajua si wao wametumaliza. Sisi tutaenda, siku yetu itakuwa ya Mungu. Tutaenda na ya Mungu. Si kusumbuliwa na wanadamu. Mama, si ati tunacheka wala si ati tunafurahi, Mungu hapendi hivyo.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini watu tunasema yule anaitwa karma.
Eh.
Haitwi jina.
Eh.
Ambiwi yeye ni Asumani, fanya hivi, usifanye hivi.
Eh. Eh.
Utakula, vitakwenda na wewe, vitakwenda na wewe. Wale uliowadharau waliotangulia watakwambia karibu.
Eh.
Mm.
Kweli.
We, ni maisha.
Mtese wenzenu dunia hii, mtese wenzenu.
Tena wameenda basi wakifuatana.
Usiku huu ambao ni mtamu, ulali.
Wameenda wakifuatana basi.
Mimi nimezidiwa, afadhali nyinyi wenzangu.
Mm.
Wanakesha humu mwangu hao mama.
Hey.
Eh, wanaisha kweli, lakini mimi wako wananipatisha tabu sana. Lakini watafanya watakufa.
Kiwaombea Mungu, Mungu ndiye atadili na wao.
Ah.
Sababu sisi wenye hatujajichanganya tunasema Mungu, wewe ndio ulituumba.
Ah.
Mungu, wewe ndio utatuongoza.
Mm.
Mungu, wewe ni mmoja.
Mm.
Mimi si walikuwa wamenikorogea pombe.
Ah.
Na saa hii miaka mingapi kutoka 2023?
Macho yangu ilifunguka. Mimi ndio huyu naona barabara mahali na kanyaga, sichafui nguo wala viatu.
Ah,
Hiyo pombe vile walinisukumia ingeniua.
saa hiyo upo
Kutoka 2023 mimi nimeisahau. Nimeisahau. Nimeisahau hii miaka mingapi? Wewe umewahi Mama Joseph akiwa amelewa na chupa ya mnazi?
angalia, angalia Dina, hata uliza jirani yako ikiwa uli nani.
Eh. Umewahi niona nikiwa nimelewa?
Hata huwa anasema aliondoka yuko.
Ah,
Imagine.
Nikisikia my love nasema kumbe huyu mtu bado yuko.
afadhali.
Kuna mambo huo unaweza kuwa umepitishiwa, sio ya kwako, lakini Mungu akishadili nayo kitu kinapaki ni matokeo.
Ah.
Hata hiyo mama wa mapaka mengi ndio ametoka kuniambia kuwa na yeye aliendanga. Nilimuulizanga mama, na hii mapaka yote, eti mtoto wangu alikuja na moja tu hivi, nikashindwa kufukuza juu mtoto wangu alikufa.
Na lile lipaka likubwa lilikuwa likija huko kwako, alikuwa na paka mkubwa,
Sasa nimeshindwa kufukuza. Nilimumwagia maji moto, alikuwa na mimba, na nikaenda nikamwambia nimemuosha. Eti ni wewe, naambia eh.
umelala kitandani, paka yuko hapo chini, wakamuliwa wakamuliwa, alafu yuwa kufanya vibaya, ukiamka paka huyo yuko.
Wewe piga maprogramu sinakuja nikija.
Nilimwagia maji moto. Juu hata ukimpiga mawe ni kama unafanya kazi bure.
Utapiga bongo vizuri. Hata labda naenda kupata dada kule nao naenda kakuwanyingi kachanganya
Alikuwa madoadoa, si ndio?
Eh,
Lile
changanya ka
eh,
nilichemsha maji na jagi, lilikuwa linakujanga hapo chini ya stairs ndio liende kwa yule. Si yule pia naye alikuwa yake nyeusi.
eh.
Ndio nilimwambia huyo paka wako mweusi usiku namuonanga macho ya red.
Kwani yeye alikuwa hana mweusi?
Eti nitamkataza asikuje kwako.
Nakwambia,
Nikamwambia sikiza, huyo mwingine nimemwosha na maji moto, hata huyu ndadi naye. Leo ndio nimemuona amefuka hivi. Yaani ni kama alikuranga kamilioni.
lakini si amekonda.
nasema huyo huyo alipaka likubwa pia mweusi alikuwa naye,
Ameparara. Kamkia kamekuwa kadogo hivi.
Kameisha. Mpaka nabeba umbwa yangu naionyesha, angalia. Umbwa haoni kitu. Kidude kinapita hadi kinakaa kama taka. Unaona vile kale kapaka kako. Panya puku ya mwisho nilio hapo kwa compound yangu ilikuwa hivyo, ilikuwa imetokwa manyoya hivi.
Mi naona ni mi peke yangu. Pia Dina nao hawakuogopi. Hebu twende.
Ah! Mimi Mungu mwenye ameniweka.
yote anayo kumbe bibi,
Mimi Mungu mwenye ameniweka. Ah!
vituko vyote vya hapa kumbe yuwajua.
Mimi naona. Naona na sina mtu wa kushare na yeye juu wakati ile nikikunywa pombe nilikuwa natukana. Naenda mpaka kwake. Nilimwambia saa hii siwataki huko. Na huyu naye akaniambia takatasa wangu pia asikuje. Nikamwambia sikiza, nitafungulia umbwa zitakuwa zinakuja kwa nyumba zenu. Mko sawa? Siampendi umbwa.
Lakini unaona huu Dina sijui ni nini. Mara ya kwanza alivyoonana na mamangu Vya ni ile time alikuwa anakuja kweli Dina. Nikianika nguo zangu kule nyuma kabla hajaziba huku na huku. Alienda kukata ile kamba yangu. Sasa mimi nilikuwa napigiwa simu naambiwa haya jirani yako amekata nguo, namwambia mwacheni. Huyo mkimuongelesha ndio mnamweka nazi, lakini mwacheni hivyo hivyo.
Kumbe wewe ndio uliwerefusha. Nilikuwa nimetoka kanisani na nimelewa. Na nimekuja na washirika.
Nimemwambia acheni. Sasa mamangu Vya akiteta naye amemwambia wewe mama ni mchawi na wewe ndio huo unaangusha viti kanisani. Huko kwao alikuwa anaitwa kweli mchawi.
Alimwambia
Hapo hapo, lakini hata alikuwa ametaka kuhama aje pale kwa sababu huko anakimbia uchawi.
nataka kuuawa,
Hata hiyo juzi ndio tukaenda nyumbani. Hiyo kitu jamani wa binadamu. Uchawi amevalishwa, wenye wanaenda wakilala watu ni yeye, kumbe maskini hajui kitu chochote. So unaona?
Siumpeleka kwa maombi.
Si ndio amepelekwa, ameenda akaanguka huko akapingilika, ameonekana anatumika tu na jirani pale. Jirani akitoka anakuja anabadilisha sura, anaenda anafanya vituko kwa mwenzake.
Nyonga huyo jirani, kanyaga shingo huwa.
ilikuwa yuwa nani yuwafanyishwa.
Anatumika yeye, anaruka anaenda akafanya vituko na sura ya huyo jirani, anavaa sura mama Nguvya.
Ah, ah,
Sasa anaitwa mchawi kweli, mpaka akaua ameuza kila kitu, anataka kutoroka. Unamwambia
Unakumbuka ile wakati tunaenda kwa dio? Niliambiwaje na yule nyanya? Wewe mama, Ulikuja kwangu ukaniambia okoka kwa lazima, okoka kwa lazima. Na ulikuwa umeelewa.